Ama kweli wabongo sio watu wazuri, yani wakiamua kukusakama kama hauna moyo unaweza ukasusa kabisa kutumia mitandao ya kijamii ukajipa likizo, unaweza ukafa kwa pressure ama ukawachukia tu bila sababu, lakini ndo hivyo inabidi uwapende kwa sababu wabongo ndio yani ndo tumeumbiwa hivyo, no way out. Yani utajua mwenyewe utazika ama utasafirisha, lakini lolote lile ambalo wanaliamua wao kulisema, kulizungumza, kulionyesha, basi ni lazima tu atakifanya. Na mimi nikajua anayafanya haya kwa wabongo wenzao tu. Jamani, si nini wakaenda kumvaa Rihanna wa watu jamani, star wa watu wakaenda kumvaa eti kisa tu sura ya mtoto wake imeonekana. Unafahamu siku za hivi karibuni, of course, kule nchini Marekani, nazungumzia weekend iliyopita, Rihanna pale alikuwa na onyesho lake la nusu saa kwenye Super Bowl na aliweza kuperform, lakini kitu ambacho kiliweza kujulikana pale ni ule ujauzito wake mwingine, ikiwa mtoto wake ana miezi 8 tu. Kwa hiyo kipindi hiko cha mtoto wake kuwa na miezi 8, yule wa kwanza aliyezaa na ASAP, kumbe kwake ndo imekuwa ni ama kutangaza ujauzito wake, na kwake imekuwa ni kama wakati sahihi sasa wa kuionyesha sura ya mtoto wake. Na hiyo yote ni kwa sababu tu amechaguliwa kuwa katika lile jarida la British la Vogue, unaona, lililomtaka huyo mtoto kuwa katika hilo jarida. Unafahamu watoto wengi sana wa mastaa wanakuwa ama star wanakuwa wanatumiwa sana kwenye hayo majarida na nini, na litaanza yani litatoka mwezi Machi. Kwa hiyo huyo mtoto mara baada ya kuonekana, wabongo mara baada ya kupata hizo taarifa ama picha za mtoto wakaanza kuongea yao, kama ilivyokuwa kwa huku Bongo, namna ambavyo mastaa wanavyoonyesha watoto wao alafu wanavyokuwa wanapewa za uso. Na ndio maana mpaka leo hii asilimia kubwa sana ya mastaa wa kike ama wa kiume imekuwa ni ngumu sana kuwa expose watoto wao, na sio watoto tu bali hata mimba, kwa sababu yani watu wamekuwa wanafuatilia maisha ya watu, yani mtu anajifanya anakujua kuliko wewe mwenyewe unavyojijua. Kuna namna fulani ataanza kukuandama, ataanza kukusakama mpaka mwenyewe utajisikia vibaya. Alafu nikwambie tu hakuna kitu kibaya kama kumsema mtoto. Yani kumsema yule mtoto ambaye hata hakika wewe mwenyewe yani haupaswi kufanya hiko kitu, kwa sababu unaambiwa usitukane wakunga na uzazi ungalipo, ama usitukane mamba kabla haujavuka mto, kwa sababu linaweza likakukuta na wewe la kukukuta. Unaweza ukamtusi mtoto wa mwenzio alafu wewe ukaja ukazaa, yani bora hata ya yule kule, unaelewa? Kwa hiyo mambo hayo yapo, na ndio maana wabongo sasa hivi hawataki hata hizo pressure. Alianza Wolper hakuweza kufanya chochote kile bana, mpaka mimba inakuwa kubwa, mpaka watoto wanakuwa, hajawahi kuwaposti. Ilivyofika mtoto yule ana mwaka mmoja sio miezi 6, napo ni kwa sababu tu alichaguliwa kuwa balozi, hakuwa na namna ya kuweza kumposti yule P, lakini bado akaendelea kusakamwa, mara kichwa chake kina nini, mbona hatuoni kichwa nini, mpaka leo hii mtoto wake wa pili hajamuonyesha. Nandy, Lulu wote wamemute kuwaonyesha watoto. Nafikiri ni kwa nini? Kwa sababu ya kitu kama hiki alichofanyiwa Rihanna, bana, Rihanna, kitu ambacho amefanyiwa, wabongo wamemvaa. Na wengi ni wabongo, wala hauwakuti hapa wale I mean wa nchi hizo nyingine wakimsema vibaya huyo mtoto wa Rihanna ama wakimsema vibaya Rihanna. Na Rihanna alianza kusema tangu siku ile ile wiki ndio iliyopita kuonyesha mimba yake. Watu wakaanza kusema mbona unataka kumbemenda mtoto? Mtoto ana miezi 8 tu na unakuwa na mimba nyingine hiyo kubwa. Mbona Wolper, mbona Lulu wameamua kufanya hiko kitu? Unaona? Lakini wao mtoto amefikisha mwaka mmoja tu wakaamua kuwazalia watoto wengine. Kwa hiyo hata yeye pia pengine amehesabia kwamba mtoto wangu akiwa na mwaka mmoja basi mimi nampa mdogo wake, kwa sababu sasa hivi ana miezi 8 na mimba yake ndio ile pale. Huwezi ukajua mwezi ujao ama baada ya miezi miwili mitatu Rihanna atajifungua, kwa mtoto wake atakuwa tayari ana mwaka mmoja. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, bila shaka huyu anayeonekana hapo ni mtoto wa Rihanna na ASAP ambaye ndo hivyo anaonekana katika mapozi tofauti tofauti. Ni habari ambayo ameripoti Millard na akaonyesha hizo picha na watu wakaanza sasa kuonyesha mambo yao bana, makomenti yao mara baada ya kuonekana hizo picha ambazo zimetolewa na jarida hilo ambazo zitaonekana kwenye jarida hilo kwenye mwezi Machi, unaona, na zimeachiwa kama siku 4 hivi zilizopita ama siku 3. Na hii ni baada tu ya Rihanna mwenyewe kufichua kwamba ni mjamzito tena. Sasa waje mara baada ya kuona ule muonekano wa mtoto akaanza kusema jamani, mbona sasa Rihanna na huyo mtoto haviendani? Yaani unaona kabisa mtoto mbona kama sio mzungu, kama ni Mwafrika fulani hivi. Wengine wanasema mtoto ni Mnyakyusa, wengine wanasema mtoto kafanana na Harmorapa. Unajua vile comment za watu. Anyway, ngoja nisiongee sana ukaanza kusema Maria ndo amesema hiki. Hapana, hawa ni waja ambao wameanza kuyatoa maneno yao juu ya huyu mtoto wa Rihanna. Lakini sidhani kama ni kitu kizuri na cha kupendeza.
Unafikiri Rihanna mwenyewe akizipata hizi taarifa atajisikia? Je, ndio kwa kuwa mnajua kwamba Rihanna hafahamu Kiswahili. Kuna watu tu watampelekea na watazitranslate, alafu mwisho wa siku kesi ikarudia sisi, ama mwisho wa siku mama akaargue akaona kama hapana, si kitu ambacho mngepaswa kukifanya. Kwa hiyo ni kama hivyo tu wabongo wanaamua kuvifanya mradi kujifurahisha wao na mambo mengine kama hayo, lakini si kila kitu cha kucomment, na angalia neno ambalo unaliongea, kwa sababu leo kwa huyu lakini kesho inakuwa kwako. Huyu amecomment akasema kwa Baba Levo ndo baba wa mtoto. Unaona? Yaani kwa maana kwamba anaona kama ni mtoto hivi anakuja kwa Baba Levo. Mwingine akacomment akasema yani huyu dada kama aliachana na Chris Brown basi tena. Mwingine alicomment akasema kafanana na Kinasa Msukuma. Kinasa Msukuma ni mmoja wa matajiri hapa Bongo, vijana ambao wamefanikiwa fanikiwa nafanya biashara sana, unaona. Mwingine akasema akiwa mkubwa atakuwa mzuri sana, bado kana vitu, yani kuna vitu vitajibadilisha taratibu. Unafahamu mtoto anapokuwa mdogo mpaka kuja kutulia na muonekano mmoja huwa ni kitu ambacho we mwenyewe, mfano Tiffah. Tiffah yule kuna watu ambao hawakuwa wakimuelewa. Wengine walikuwa wanamsema meno, wengine walikuwa wanamsema mdomo, wengine nywele, lakini hebu mtazame sasa hivi ukimuona. Bonge moja la Sister Du, bonge moja la mcharo. Kwa maana kwamba ni mzuri kweli kweli, anapendeza machoni kwa watu. Lakini huyo huyo walikuwa wanamsema kipindi cha udogo wake, walikuwa wanamsema kipindi kile, na hata zaidi alikuwa anasema Zari kwamba hampatii mtoto matunzo nini, lakini Zari alikuwa anaamini kwenye muda tu kwamba sasa hivi mtaongea mengi, lakini ipo siku sura ya mtoto ama mtoto atakuja kutulia katika muonekano wake ambao sasa hapo naweza ukafanya. Lakini huyo huyo Tiffah bado anaendelea kukua na pengine ataendelea kubadilika zaidi. Sembuse huyo mtoto wa miezi 8. Huyo anasema kiukweli sijazaa ila sipendi jamani, anyway, ngoja nisisome hii. Huyu anasema mbona akafanana na Jongwe, Mr. Sugu ama Faidhali, kashaiona hii picha kweli? Mwingine akacomment akasema kitoto kimefanana na Harmorapa kwa mbali, masharaha. Mwingine akasema kwamba yani binadamu sijui mkoje, mnajichumia laana tu, Mungu awasamehe mnaomsema huyu mtoto ni mbaya, mtoto ni mzuri sana huyo, ehe, na bado anakuwa. Mwingine akasema kwamba alafu kuna watu walimcheka mtoto wa Amber Lulu, haya cheki mtoto wa Rihanna wa kawaida sana. Unafahamu kipindi kile pia hata mtoto wa Amber Lulu alisemwa, wengine wakawa wanasema mbona mtoto kama skeleton, na huyo mtoto wa Amber Lulu alionyeshwa kipindi kile mara baada ya huyo mtoto kupata ubalozi, unaona. Na kuanzia hapo kweli Amber Lulu alijisikia vibaya, na kuanzia hapo kuna baadhi ya mastaa hawakuweza kuwaposti kutokana na kile kitendo alichofanyiwa Amber Lulu, hakuweza kuwaposti watoto wao. Ndio maana huyu akakumbushia ni kweli Amber Lulu alishambuliwa mpaka watu akasema hapana, this is not fair. Leo hii wanakuja tena kukifanya kwa Rihanna. Huyu anasema ndio maana wasanii wa TZ wanaficha watoto wao. Sasa unaanza kumsema mtoto mbaya, wewe ndio ulimuumba? Unaona? Huyu anaanza kusema halafu Jaymondi alikuwa akimtania sana Rihanna hadi mtoto kamfanana. Sasa ni ka handsome jamani. Huyu anasema kwamba hata sio wa kawaida. Mwingine akacomment akasema mbona hajakaa kistaa jamani, nikazani mtoto wa Jaymondi. Mwingine akasema ukiwa kwenye peji ya Rihanna utaona watu walivyo positive, huku kwa Millard Ayo utaona watoto wa mama walivyo negative. Inamaanisha kwamba ukienda kwenye peji ya Rihanna utaona namna ambavyo watu wanaongea maneno mazuri juu ya mtoto, juu ya mama na nini, lakini uje huku kwa wabongo, namna wabongo walivyokuwa negative katika kila kitu. Wewe nasema nimeumia sana kuona comment zinazomhusu huyu mtoto kwetu wa Tanzania. Utagundua watu wengi wana matatizo ya akili. Unawezaje kumsema mtoto ni mbaya? Eti jamani, can you imagine? Unasemaje, unakikosoaje kiumbe cha Mungu? Kwa maana kwamba si kwamba ni kazi ya binadamu hiyo, ni Mungu ndiye ambaye amemweka hivyo, na kila mmoja ameumbwa kwa mfano na sura yake. Sasa hapo umsemi huyo mtoto, bali unakosoa uumbaji wa Mungu. Kwa ukipigwa kofi tusianze kulalamikiana, lakini ndo hivyo, inasikitisha sana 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 sana. Yaani katika peji ya Rihanna na nchi za wenzetu hakuna hata mtu wa kumkosoa huyo mtoto. Yaani too cute jamani, mwacheni mtoto wa watu. Wengine wanasema hivyo, wanasema mbona mtoto ana sura ya Kiswahili. Yaani jamani, hivi sura za Kiswahili zikoje na sura za Kizungu zikoje? Mtoto anaonekana ni ana rangi fulani hivi nzuri, nyeusi. Yaani ni ka Afrika fulani hivi amazing, unaelewa? Yaani karangi kake na mambo mengine kama hayo, lakini ndo hivyo. Wengine wanasema ana sura ya Kinyakyusa, kwa kumbe kuna zile sura za Kinyakyusa. And of course by the way Mtoto akikua huwa anakuwaga na mabadiliko mabadiliko, yani kuna vihatua hatua. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya ambacho alikiumba Mwenyezi Mungu, hivyo ndo ambavyo tunaamini, unajua. Kwa hiyo mtoto huyu amefanana, yule kwanza mtoto ukimtazama kwanza amefanana na Rihanna na mama yake kwa mbali, unauona huo muonekano, unaona, au pengine kwa upande wa baba au kwa upande wa mama, yani huyo mtoto ameenda sehemu zote zote. Hata ukimtazama Asapo pia ana karangi fulani hivi ka Kiafrika, na ndio maana mtoto amekuwa na rangi fulani ni hivi amazing nyeusi, kala yake inang'aa. Hata Asapo pia si mweupe wala nini. Rihanna naye ni mng'avu tu wa kawaida, lakini si kwamba ni mweupe kiasi hiko. Lakini ndio hivyo, wabongo utawazuiaje kuongea? Wameenda kumvaa Rihanna watu na kumsema mtoto wake. Je, unafikiri ni haki hii jamani kumkosoa, kukosoa kiumbe cha Mungu ambacho hana, yani hana hata hatia? Na ndio maana wabongo nowadays wana mute. Mtoto utakuja kumuona baadaye nandi huyo hapo. Mpaka leo hii hatujawahi kuambulia hata kuona lips tu za mtoto, kwa sababu hakuna kitu kinaumiza kama kuona mimi mtoto wangu anasemwa vibaya. Yaani kuona mzazi anasemwa vibaya ama kuona mtoto anasemwa vibaya ni vitu ambavyo vinaumiza zaidi. Mjaribu kuvaa kiatu cha Rihanna. Je, wabongo hii tabia tunayoonyesha ni nzuri kweli? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.